Salum Feitoto akiingia hapa TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake.
Nimelazimisha ongee. Feisal Salum Toto na msafara wake huo ukiwa unaingia hapa makao makuu ya shirikisho kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kusikiza shitaka lao ambalo linaendelea. Tukumbuke mara ya mwisho waliambiwa waje leo na hauona msafara wake, huwa mara nyingi anaingia nao hapa makao makuu ya shirikisho kwa ajili ya kuweka sawa mipango yake, mipango ambayo huwa ana kuja kusikiliza. Ndio Feisal Salum akiwa ndo kwenye hili gari ambalo ipo kama unavyofahamu, amekuja kusikiliza shitaka lake. Huyu ni Feisal Salum Toto kama unavyoona. Ni mara nyingi amekuwa akitumia gari hili kwenye nyakati kama hizi hapa kwenye shirikisho la soka kwa ajili ya kuja kupata kusikiza. Nafahamu Feisal amekuwa kwenye wakati wa vuta ni kuvute na waajiri wake wa zamani kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans ambao kwa mujibu leo hoja kusikiza shairi yake, na huenda leo ikawa ni hukumu baada ya vuta ni kuvute ya Feisal na shirikisho la soka Tanzania TFF. Ni mmoja wa watu ambao wamekuja kufanya vizuri. Tuko na Marco Mzumbi kama tunavyoona, hilo ndio gari yake, na nafahamu leo amekuja kusikiliza taarifa yake rasmi inayomhusu yeye pamoja na Young Africans ambao ameomba kuvunja mkataba, huku Young Africans wao wakisema kwamba utaratibu aliofanya haukuwa utaratibu sahihi kwa upande wao. Kwa hiyo kama wamekosea vile, wacha tusubiri tuone Feisal atapata haki yake kwa maana ya kuwa huru, ama bado Feisal ataendelea kuwa chini ya Young Africans mpaka pale Yanga watapo amua kuondoka ama vipi. Feisal Salum Toto, mmoja ya wachezaji bora kweli kweli. Hivi tunavyozungumza, timu ya Young Africans haiko kwenye hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kama Feisal angekuwepo kwenye kikosi cha Yanga angeweza kuwa ni sehemu ya yeye kujiuza zaidi, kwa maana ya kupata deal labda nje na sehemu. Hiyo ni gari ambayo amekuja nayo Feisal Salum Toto. Tusubiri tuone nini kinachotokea hapa makao makuu ya shirikisho soka Tanzania TFF. Tusubiri tuone. Mbele yako ni Mama Fatuma Karume ndio huyu pamoja na Feisal Salum akiwa wanawasili hapa kwenye ukumbi huu. Feisal, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Eid Mubarak.
Asante sana.
Huyu ni Feisal ambaye ameingia hapa kwa kusikiliza jarada yake namna ambavyo linaendelea. Huyu ni Mama Karume, Fatuma Karume naye ndio huyu akiwa anaingia, lakini Jasmine naye ndio huyu akiwa naye anaingia. Tusubiri nini ambacho kinaenda kutokea, ngoja tuone itakuwaje. Kila kitu kinakuwa vizuri, kila mmoja apate haki yake, kama anavyosemaga mwenyewe, Yanga apate haki yao na Feisal apate haki. Simon ndio huyo anaingia kusikiliza kesi yake. Kuna sikiliza kesi ambayo inaendelea baina yao na Yanga Africa, baina yao na Feisal Salum Toto. Kwa hiyo kama unaona, huo ndio msafara wa viongozi wa Yanga. Yuko Andrew Ntime ambaye ndio CEO wa klabu ya Yanga ambaye kwa mujibu yeye iko sehemu ya kwamba wanaweka kila kitu vizuri.
Nakwambia huu ni msafara wa viongozi wa Young Africans ambao ndo umewasili hapa. Yuko CEO Andrew Mtine, Simon Patrick ambaye ndio mwanasheria wa Young Africans. Leo ni hukumu ya swala lao baina yao na Feisal ambaye ameomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo leo wameambiwa waje kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Nini kitajiri? Feisal atapata haki yake kama anavyodai ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, ama Young Africans watabaki na msimamo wao ule ule kwamba Feisal bado ni halali yao na mtu yote anayemtaka Feisal haje hapa kuvunja naye mkataba, kufanya naye mazungumzo. Leo ndo tutajua hapo nini ambacho kinaenda kutokea hapa makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Tusubiri tuone. Richi fresh, eh?